Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Na mazungumzo yanaendelea kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza, licha na utofauti mkubwa wa kushuhudiwa kati ya rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua hapo awali alikuwa amesema ya kwamba haya mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya hivi vyama viwili hayana maana kabisa, lakini naye rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto alisema ya kwamba wanatilia mkazo na wako tayari kuendelea na haya mazungumzo. Naye kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa amezungumza hapo awali na kusema ya kwamba iwapo haya mazungumzo hayatofua dafu, basi atarudi kwenye maandamano kama alikuwa anavyofanya hapo awali. Na hapo jana kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akizungumza kule sehemu za magharibi ambako chama cha UDA kilikuwa kimepeleka sherehe kule, alisema ya kwamba iwapo kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anataka kurudi kwenye maandamano, basi yeye ajitayarishe hata kama anataka kurudi kesho, kwa sababu haya mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya serikali na chama cha upinzani cha Azimio la Umoja sio lazima yatokane na jinsi ambavyo yeye anavyotaka, ama ule uamuzi ambao utatoka pale sio lazima ulalie kwa upande wa Azimio la Umoja. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.